أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العلي العظيم. Kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tukiwa katika darsa ya 12, darsa yetu ya jana tulihitimisha aina ya ilmu, aina ya elimu iliyoitwa ni ilmu dunia na ilmu akhira. Waswahili wanasema elimu dunia na elimu akhira. Tumeijadili siku mbili takriban, lakini hatimaye tumeona chimbuko la elimu hii kuitwa ni ya dunia na hii ni ya akhira. Tukasema kule Ulaya paliibuka mapinduzi ya kupinga elimu ya dini na kwamba inawachelewesha, na ndo pakaibuka dhana ya secularism. Kiswahili tunasema usekula. Tumesema katika lugha ya Kiarabu neno secularism limeelezwa kwamba imma ni almania kwa fathi al-aini au ilmania kwa kasri al-aini. Almania min al-alam, tuiache hiyo. Ilmania min al-ilmi, kwa maana ya kwamba tutenganishe baina ya science na dini, kwa sababu dini haina empirical evidences, haina ushahidi wa kisayansi katika mambo yake, lakini sayansi ina vigezo na vipimo vinavyoweza kuthibitisha ukweli. Na imani ya kwamba dini imetuchelewesha, orodha kubwa ya wataalamu wa kisayansi akiwemo Galileo na wengine waliadhibiwa, wengine walinyongwa, wengine walifungwa jela, wengine walitakiwa watubu hadharani kama Galileo, kwa sababu kanisa lilipinga matokeo ya kisayansi na tafiti. Huo mzozo Ulaya uliowafanya watu wa sayansi washinde. Waliposhinda na kuangusha dola iliyosimamiwa na dini, wakaamua kuanzia sasa hivi lazima tufanye separation, mgao baina ya nini? Baina ya dini na sayansi. Ndio sasa sisi tutakuja kuona huko mbeleni kwamba elimu yote tunayosoma shuleni hakuna mahala pa kuonyeshwa hapa Mungu kahusika. Ndio maana ya secular education. Ni kweli Mungu anahusika, lakini mahala pa kuonyeshwa kwamba hapa musabbibul asbabi ni Mungu, tunaonyeshwa asbabu, sababu za kitu fulani, aliyesababisha hizo sababu hatuambiwi. Kwa hiyo watu kama John Stuart Mills na wanafalsafa wengine wa kimagharibi baada ya zama za mwangaza wakaibuka na kusema hakuna Mungu. Watu kama Karl Marx wakasema hakuna Mungu, lakini zaidi ya hapo kusema dini inatuchelewesha. Na kweli iliwachelewesha kwa sababu haikuwa dini halisi, lakini haikutumia vigezo vya kisayansi katika kuthibitisha imani yake. Ndio maana tukasema jana kwamba ukisoma aya nyingi za Qur'ani utaona vigezo vya kisayansi ndivyo vinavyotumika kumthibitisha Mungu ndani ya Qur'ani.
Na ukumbusheni kwamba neno aya, wa min ayatihi ayatun, katika maana zake ni ishara na alama ya kumtambua Mungu, na aya zote zenye neno hilo zinazokutaka umjue Mungu zinahusu, tumesema, jiografia, astronomia, mara nyingine zinahusu nini? Mambo ya sosiolojia, biolojia na mfano wake. Na tumetoa mfano jana ya baadhi ya hizo, na ndio tutakuja kuona huko mbeleni kwamba hakuna dichotomy, hakuna mpaka baina ya ilmu na dini katika Uislamu. Na ndio maana Mungu anahimiza kutumia akili, na wala hauambiwi kwamba uamini tu kwa sababu Mungu kasema, na Mungu mwenyewe anakutaka utumie akili uyaelewe yale ya Mungu. Mungu mwenyewe anasema hatu burhanakum, leteni hoja zenu, kwa sababu ni dini iliyojengeka katika msingi wa hoja. Mungu anajenga hoja kisha anasema hatu burhanakum, leteni hoja zenu. Alikuwa anaweza kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ndio Mungu na nimesema, sihojiwi, lakini amefungua mlango wa hoja. Sasa leo tunasoma aina ya pili ambayo inaitwa elimu ya ghaib na elimu ya shahada. Nataka tusikilizane vizuri. Elimu ya ghaib na elimu ya shahada, hizi ni elimu mbili zilizotajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyoisoma katika kisa cha Adam, Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuwa amewataka malaika wataje majina ya vile vitu wakashindwa, alisema ya Adam, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, waambie hawa malaika majina ya hivi vitu au hawa watu, kwa ikhtilafu ya tafsiri. Mungu anasema falamma ambaahum biasmaihim, alipowaita majina yao, alipowaambia majina ya vile vitu, qal, Mungu akasema alam aqul lakum, mimi sijakuambieni, anni a'lamu ghaiba samawati wal ard, kwamba mimi, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, sijakuambieni kwamba mimi najua ghaib, manake yaliyojificha katika mbingu na katika ardhi, ndio ilmu al-ghaib, ni kule kujua vile vilivyojificha havionekani. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum, na ninayajua yale mnayoyaficha, yale mnayoyadhihirisha na yale mlokuwa mkiyaficha. Kwa hiyo kuna yaliyodhihirishwa, yaliyokuwa wazi ni ilmu shahada, unaweza ukayashuhudia ukayaona, na ilmu alghaibi ni yale yaliyojificha ambayo hayaonekani. Hizi ni ilmu mbili. Sisi tunajua ilmu gani katika hizo? Ilmu shahada. Ndio Mungu anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, tunajua ya dhahir tu katika maisha ya duniani, yaliyojificha hatuyajui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Katika aya nyingine na aya nyingi ambazo mnazijua, Mungu anasema hivi katika surati Az-Zumar aya 46, Qul illahumma fatira as-samawati wal ardh, sema ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, alimal ghaibi, mwenye kujua vilivyojificha, washahada, na vilivyokuwa wazi, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe ndio utakayehukumu baina ya waja wako katika yale ambayo walikuwa wakiikhtilafiana. Kwa hiyo Mungu katika sifa zake ni alimul ghaibi washahada, anajua vilivyojificha na vilivyokuwa wazi. Katika sura nyingine anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa ila yeye, alimul ghaibi washahada, mwenye kujua vilivyojificha na vilivyokuwa wazi. Huwa arrahmanu arrahim, yeye ndio mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Lakini suali hapa ni kwamba hivi mwanadamu anaweza kujua ghaibu? Ni suala ambalo lina ikhtilafu.
Lakini Waislamu wote wanakubaliana kwamba Mungu peke yake ndiye anayejua kitu kinachoitwa al-ghaibul mutlaq, ghaibu yote, ghaibu kamili, kwa sababu yeye ndo ameumba kila kitu. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, yeye ndo aliumba kila kitu. Kwa hiyo anajua siri na vilivyojificha katika kila kitu, katika maeneo yote. Hili hakuna ikhtilafu baina ya Waislamu. Na Mungu anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema wewe Muhammad, waambie hajui man fi samawati wal ardi, waliokuwa katika mbingu na ardhi, vyote hivyo havijui al-ghaiba, havijui ghaib illa Allah, ila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo al-ghaibu al-mutlaq anayejua ni nani? Ni Mungu peke yake. Na Mungu akahitimisha akasema wama yash'uruna ayyana yub'athun, na hawawezi kujua hawa wanadamu lini, wakati gani watafufuliwa. Hii dhailul aya, huu mkia wa aya, maana yake ni kwamba kujua siku za kufufuliwa ni sehemu katika ghaibu ambayo mimi na wewe hatujui. Yani hamna anayejua kiyama kitaangukia lini, kwa sababu ni katika ilmul ghaib. Lakini Qur'ani vile vile inathibitisha kwamba kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao wamepewa sehemu ya ghaibu kujua. Tusikilizane vizuri kwamba kuna waja wa Mwenyezi Mungu walioteuliwa, Mwenyezi Mungu kawapa sehemu ya maarifa ya ghaibu, na ghaibu hiyo inaitwa al-ghaibu an-nisbi, sio al-mutlaq. Ni ghaib katika eneo maalumu tu, na hasa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tuelewane vizuri, hasa mitume wa Mwenyezi Mungu wanaweza kujua baadhi ya mambo kwa ishara waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linawezekana. Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi, mwenye kujua ghaib ambaye ni Mwenyezi Mungu, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi, hamwekei wazi ghaibu yake, siri yake yoyote. Lakini kuna kighairi, kuna exception hapa, illa man irtada min rasulin, ila aliyemridhia katika mitume. Kwa hiyo kuna mtume karidhiwa na Mungu, anaweza kupewa sehemu ya ghaibu akaijua. Swali jingine, mimi na wewe tunaweza kujua mambo ya ghaibu? Je, tunaweza tukaongozwa? Kwa sababu wahai ni moja katika njia za mawasiliano baina ya Mungu na waja wake. Sasa nyinyi mnaosoma katika hauza mnasoma aina za wahi. Aina za wahi kilugha kuna kitu kinachoitwa ilhamu. Ilhamu ni mwongozo wa Mungu usiokuwa wa wazi, anaweza kupewa mtu akayafahamu mambo bila kuwa na vigezo vya kisayansi, sio? Akapewa ishara za ndani za kujua kitu, hiyo inaitwa ilhamu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Anaweza kupata mtu, tusiingie huko, lakini lengo letu ni kutaka kueleza sasa ilmu hii ina manufaa gani kwa mwanadamu, ilmu alghaibi na ilmu ash-shahada. Ndugu zangu, ukitizama maelekezo mengi na mafunzo mengi ya Qur'ani, utaona mifano mingi ndani ya Qur'ani inayoashiria watu watukufu waliopewa sehemu ya ghaibu wakaijua. Na sisi tatizo letu wengi tunaishi hatujui siri ya Mungu katika matukio mengi. Yaani hujui asbabu nyingi za matukio yaliyotokea. Sasa yanatusumbua sana mambo haya, yanatutia dhiki sana. Tutoe mfano ambao mnaujua nyote. Kwa mfano safari ya nani? Ya Musa alayhi salam na Khidri, Nabii Khidri, ambaye wengine wanasema ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu, wengine wanasema la, al-abdu as-salih. Ilikuwa ni safari ya ilmu, sio eh? Kwa nini ilikuwa ni safari ya ilmu? Kwa sababu Nabii Musa alayhi salam amemwambia Khidri, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta Rushda, je, nikufate ili unifunze katika uliofundishwa na Mwenyezi Mungu ya uongofu? Kwa hivyo ilikuwa ni safari ya ilmu, eh? Sawa, lakini elimu gani hiyo? Mnafahamu masomo matatu alompa, alimpa darsa tatu ambazo ni darsa kubwa sana katika maisha yetu sisi. Lakini tuchukue mfano ile darsa ya kwamba wamefika mahala wakaamua kupanda jahazi, kupanda meli kwa lugha yetu ya sasa, na abiria wamejaa, alafu mwalimu akaamua kuingia darasani. Sasa darasa lenyewe ni lipi? Ubao wenyewe ni upi? Akaamua sasa kwenda kutoboa jahazi, alafu nyinyi mko katika jahazi. Hilo somo mnaweza mkalielewa? Tena iwe kheri kama anayetoboa hajapigwa, eh? Kwamba tumejaa katika jahazi alafu anaibuka mtu anakwenda kutoboa. Kwa hivyo Musa alayhi salam hakuweza kusubiri kama ambavyo mimi pia nisingeweza kusubiri, wewe usingeweza kusubiri. Lakini kuna ilmu alokuwa nayo huyu Khidri ambayo Musa hakuwa nayo katika hilo jambo. Tuko pamoja? Na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kufeli Musa akakosa subra, maneno ya mwalimu yalikuwa ni haya: amma safinatu, ama kuhusu lile jahazi, hikma yake ilikuwa nini? Fakanat limasakina ya'maluna fil bahri, lilikuwa jahazi lile la maskini wanafanya kazi baharini. Faaradtu an aibaha, nikataka nilitie dosari, jipya kabisa, wana zuri linapendeza. Faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Waraa kwa maana ya mbele, huko mbele tulikuwa tunakwenda kulikuwa kuna mfalme dhalim, akiona jahazi lolote lililopendeza yeye analichukua. Sasa hili nalitia kasoro ili akiliona aliache kwa salama ya hawa watoto. Ilmu ya namna hiyo utaikuta kwenye vitabu? Ina asbabu gani? Sasa nakuuliza swali, ni majahazi mangapi katika maisha yetu yanatobolewa tunashindwa kusubiri? Majahazi mangapi? Mungu aepushe mbali. Umemzaa mwanao, ukamsomesha, ukamlipia gharama nyingi, akagraduate, kabla hajaanza kazi akafa. Ni jambo dogo hilo? Yaani lishakamilika sasa, uwekezaji kwa lugha ya kibepari umekamilika, alafu Mungu anamchukua. Wewe unaona jambo dogo hilo? Si dogo, lakini suala la msingi ni kwamba siri ya hilo unaijua, hikma yake unaijua, faida yake unaweza kuijua? Huijui. Kwa hivyo kile kilichomsibu Musa alayhi salam kitakusibu na wewe. Subra utaikosa, sio? Kwa sababu hujui hikma yake, huna ilmu alghaib, eh? Hujapewa sehemu katika hilo. Na mifano ni mingi ya mambo ambayo dhahiri yake ilikuwa shari, lakini batini yake ilikuwa nini? Khairi. Ndio mpaka wakasema Waswahili kwamba khairi imejificha katika tumbo la shari. Ile khairi imejificha katika shari. Na Mungu akasema inna ma'al usri yusra, kila penye uzito ndio ambapo hapo hapo kuna wepesi. Ndio maana ya maa, eh? Inna ma'al usri yusra, penye uzito ndipo ambapo kuna wepesi. Haya, kueleza ni rahisi, lakini uzito ukikupata inakuwaje? Utaelewa? Kwa hivyo hapa ndio tunaweza kupishana na wenzetu katika mambo haya. Yaani lau kama ikhwatu Yusuf wangejua kwamba kumtia Yusuf katika kisima na kumtupa ilikuwa ni kumsafirisha katika utukufu na heshima, wasingefanya hilo. Dhahiri yake ni jambo baya sana, manake wanashauriana tumuue au tufanyaje? Yule aliyekuwa mpole kuliko wote alisema tumtupe katika kisima. Yaltaqituhu ba'dhu as-sayyara, wapita njia watamuokota, wamchukue wakamuuze, khiari yao. Lakini lau wangejua kwamba hilo litamjengea heshima na ni wamemsindikiza katika safari yake ya heshima, ya cheo, ya utukufu, wasingefanya. Kuuzwa kwa Yusuf bithamanin bakhsin darahima maaduda, kwa Bei ya kutupa kwa lugha yetu, dirhamu chache, ndio maana ya maaduda, yani zinahesabika, yani chache, sio kwamba hana maana, hana thamani. Akaenda kufanywa ni mtumwa, ni kijana wa kufanya kazi, mambo ya kinyonge kabisa. Lakini yote yalikuwa ni hatua za kumpeleka kwenye utukufu. Zulaikha angefahamu kwamba kumtia jela Yusufu ni kumfanya awe waziri katika nchi ile, awe mweka hazina, watu wote wapange foleni kwa ajili yake, asingefanya hilo, kwa sababu kule jela ndipo alipokutana na watu akawafasiria ndoto. Mmoja katika wao akapeleka taarifa kwamba ndoto hii ya mtawala kuna mtu anaweza kutafsiri. Akatoka jela akaja kuwa mheshimiwa. Sasa jipime katika maisha yako wewe, pindi ambapo mtu anashambuliwa, anatukanwa, anafanyiwa mabaya yote, sio lazima liwe jambo baya lile. Ni matusi mangapi yawanyanyua watu yakawapa heshima? Na mimi tangu njue hilo nimefahamu kwamba kanuni ya Mwenyezi Mungu wala usihangaike kujibu. Pengine matusi yanakunyanyua daraja, pengine anataka kufanya character assassination, lengo lake ni kuja kukupandisha zaidi, sio? Man hafara li akhihi hufratan waqa'a fihi, anayemchimbia ndugu yake shimo, yeye hudumbukia, huangukia katika hilo shimo. Hizi ni principles za maisha, sio? Kwa hivyo na wewe usisononeke kwa kufanyiwa vita vingi, chuki, ubabe, matusi. Pengine ni majukwaa ya kukupandisha wewe, alafu Mungu anataka kukupandisha kupitia jukwaa lile, na wewe unataka kuliondosha. Ile ngazi ya kupandia wewe unataka na wewe uivunje. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ma udhiya an-nabiyyu mithli ma udhitu, hajawahi kuudhiwa mtume kama nilivyoudhiwa mimi. Lakini mitume mpaka sasa hivi unaona hali yao, vyeo vyao, majina yao, ila yaumil qiyama taendelea kutajwa, sio? Na hivyo ilivyokuwa Imam Ali miaka 70 80 anatukana katika mimbar, alafu badala yake alomtukana yuko wapi na yeye yuko wapi? Sasa hii ni kanuni ya maisha. Usifanye chuki kwa binadamu mwenzako ukamtengenezea ajali kwa lugha ya vijana, ukamfanyia vituko vyote unavyovifanya. Pengine wewe ni ala na chombo cha kumnyanyua tu, hujui. Kama una husda na yeye, basi hakikisha kwamba hufanyi hivyo, kwa sababu utamkweza basi. Na ndo tukasema siku moja kwamba Irani hata kuwa ni taifa linatishia, likafuatwa na nchi za kibeberu zikakusanya nguvu zote zikajiandaa, huyu ambaye mmemnyima uhuru wa kununua vipuri hata vya ndege, mmemnyima, mmemwekea vikwazo, kwa nini ameendelea kuliko wale ambao hamkuwawekea? Kwa sababu vikwazo viliwanyanyua wale wakajitambua. Mlidhani kwamba vijana wanasema kwamba unampiga teke chura, kumbe unamuongezea hatua aende mbele. Ndipo akapiga hatua mpaka pale. Lakini kila akifika katika kilele lazima wamporomoshe, akikaribia kilele lazima aporomoshwe, kwa sababu atakuwa mwenzetu. Na sisi hatutaki tuwe wababe wengi, mafahali wengi. Sasa turudi katika ilmu al-ghaibi na ilmu ash-shahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma aya nyingi za Qur'an, tizameni, anatufundisha watu kama Nabii Ibrahim aliyowapa maarifa, sehemu ya maarifa, na waliomba wajue mambo ya ndani kidogo. Mnafahamu aya katika surati al-Baqara, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, nioneshe namna gani unahuisha vilivyokufa wafu. Hiyo ni ghaibu ya Mungu, sio? Na utaona maana ya malakuti ni nini. Hiyo ni ghaibu ya Mungu, namna gani anahuisha vilivyokufa. Ibrahimu anataka ajue, aone hiyo siri. Mungu anamuuliza awalam tu'min, huamini wewe? Akasema bala, mimi naamini, walakin liyatma'inna qalbi, nachokitaka tu nipate utulivu wa moyo. Nataka tupigie mstari neno liyatma'inna na neno qalbi, moyo wangu upate utulivu, moyo utulivu. Mungu akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua ndege wanne, Fasurhunna ilaika, wazoeshe wakuzoee. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, ukishawachinja chinja wale wakatekate zile nyama zichanganye, alafu katika milima hii iliyokuwa mbele yako eka kifurushi, kifungu cha nyama. Ndio mufassiruna kama Durrul Manthur As-Suyuti na wengine wanataja alikuwa ni tausi, alikuwa ni njiwa, alikuwa kadha, wanataja aina ya ndege aliwachukua, chinjwa chinjwa, akachanganya zile nyama, akaweka fungu katika kila mlima. Mungu anamwambia thumma du'uhunna yatinaka sa'ya, kisha waite, kila mmoja atakuja akikimbia atakufuata. Tizama namna gani nawafufua. Si ndio hivyo jamaa? Kwa hiyo alitaka kuona mambo yaliyojificha katika kuhuisha. Lakini aya kabla ya hapo ni nabii mwingine katika Bani Israil, na yeye alitaka hivyo hivyo. Hakuomba, lakini Mungu akamuonesha. Aya ni ndefu, vijana mmeihifadhi. Au kalladhi marra ala qaryatin, mfano wa yule aliyepita katika mji, katika nchi, wahiya khawiyatun ala urushiha, mji umekufa ni magofu. Qala, akasema kwa mshangao, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, Mungu anawezaje kufufua mji huu na watu wake walokwisha hapa baada ya kuwa tayari wametoweka? Anawezaje? Namna gani? Anna. Mungu akamfundisha kivitendo, fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mungu akamfisha miaka 100, yani karne moja. Yani pale pale Mungu akamfisha, akataka amuoneshe namna gani. Thumma ba'atha, kisha akamfufua. Alipomfufua somo likaanza, darasa likaanza. Akamwambia, kam labithta, umelala hapa muda gani wewe? Akasema labithtu yawman au ba'dha yaumi, mimi hapa nitakuwa nimelala siku au sehemu ya siku. Ndugu zangu, katika hili tuliache, lakini lina maelezo marefu, kwa sababu hata siku ya Kiyama tukifufuliwa, aya za Qur'an zinasema tutahisi kaannahum lam yalbathu illa ashiyatan au dhuhaha, yani tukifufuliwa tutajihisi kama vile ni usiku mmoja tu au mchana tu au masaa kadhaa tu tulikuwa tumefishwa, sio? Ni kama unapolala we masaa mengi alafu ukishtuka, manake hujui mara nyingine hivi sasa hivi ni mchana au ni usiku. Unahisi ulilala dakika chache zilizopita tu, kumbe masaa 6 bwana. Sasa huyu alipofufuliwa akaulizwa kam labitht, akasema labithtu yawman au ba'dha yawm, lakini alifishwa huyu. Lakini wale watu wa ashabul kahfi walilala miaka 300 na hawakufa, wao walilala. Wanuqallibuhum dhata yamin wa dhata ashimal, tunawapindua kulia na kushoto tu. Mungu anawapindua wanageuka tu miaka 300 na wao walipoamshwa na Mungu waliulizwa kam labithtum, mmelala muda gani hapa? Akasema labithna yawman au ba'dha. Majibu yalikuwa hayo ni siku moja au sehemu ya siku. Na Mungu akataka kuwapa darasa, akamfabathu ahadakum biwariqikum hadha ila almadinati, aende huko mjini akaone mji ulivyokuwa miaka 300 naye imekwisha, ajue alilala muda gani. Maana Mungu akuambia, sio? Sasa huyu nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu kafishwa miaka 100 akafufuliwa. Mungu anamwambia kam labithta, umekufa umelala hapo muda gani? Anasema yauman au ba'dha yaum. Mungu akamwambia bal labithta mi'ata amin, miaka 100, lakini fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako na kinywaji chako havijaharibika. Lam yatasanna min kalimati sana, mwaka, yani lam takhtarib bimururi sinina alaiha, havijaharibika kupitiwa na muda. Na hapa tunajifunza kwamba kumbe kinachoharibu kitu ni muda. Hata jengo hili miaka 100 ijayo ni gofu, kinachoharibu ni muda, sio? Hata wewe sura yako sasa hivi imeshaanza kuwa ni sura ya kupuliza moto, ni muda, ni muda tu, sio kingine. Na lau kama muda ungesimama hakuna ambaye angezeeka, yaani michirizi katika sura yako isingetokea.
Kwa hiyo lam yatasanna, ay havikuharibika kwa kupitiwa na muda. Wandhur ila himarik la ayatan linnas, na ili tukufanye wewe ni alama na ishara kwa watu. Kwa hivyo Mungu alivifanya baadhi vimeharibika na baadhi havijaharibika, lakini akamwambia wandhur ila alidhami, angalia hiyo mifupa, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, vipi tutainyanyua mifupa ikasimama pakawa ni skeleton, eh? Thumma naksuha lahma, kisha tukaivalisha nyama. Alipoona anaona, alipoyaona yale akasema a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sasa nimejua na ninajua kwamba Mungu anaweza kila kitu. Sasa ile scenario yote ni sehemu katika nini? Ghaib, na inaitwa nini? Malakuti. Yani kuna mulkun na malakuti, rahmatun na rahmut, kama anavyosema Al-Allama Sha'rawi, rahmut. Yani malakuti, malakun ni ule utawala wa Mungu tunauona, eh? Malakuti ni ule uendeshaji wa Mungu ambao hauonekani. Yani mbingu imesimama vile ilivyokuwa, ni na siri ya kuendesha mambo ambayo haiko wazi, namna anavyopulizia roho, namna anavyotoa roho, anaichukua. Ile siri ile inaitwa malakuti ya Mungu, sio ambayo si hatuioni. Kwa hiyo malakuti ni katika sehemu ya ghaibu ya Mungu, uendeshaji wa siri wa Mungu wa hii dunia. Sasa mitume, kuna mtume ambaye amewahi kuonyesha malakuti? Taban hata mimi naweza nikaoneshwa ikiwa nimefikia kima na daraja ya imani. Nataka tusikilizane vizuri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Vivyo hivyo kadhalika tunamuonesha Ibrahima malakuta samawati wal ard, utawala na ufalme wa Mungu na namna anavyoendesha kwa siri vile vitu ambavyo anavifanya Mungu hatuvioni katika mbingu na ardhi. Lakini kwa nini tumemuonyesha Ibrahim? Ili awe katika wenye yaqini, waliyakuna minal muqinin. Pigia mstari almuqinin, yaqini. Tuko pamoja na Bwana? Ndio maana utaona mtu kama Ibrahim anaambiwa amchinje mwanaye Ismaili, anakwenda mbio, hana wasiwasi. Mimi na wewe hatuwezi. Na ndio maana tunapenda ile dua ambayo ni aya za mwisho katika Suratul Baqara, Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Tunaipenda hii dua maana Mungu usitike mzigo mzito kama ulivyowatika wengine wale, kwa sababu tunaiogopa mitihani, sio? Mungu atuepushe na mitihani hiyo, kwa sababu mzigo mzito wa mtihani wa kufiwa kwa mfano na mtu wa karibu ni mwanao, ni jambo zito sana, sio? Likikupata wewe ukimwambia mwenzako pole ni rahisi, lakini likikufika utajua ule uzito wake jamaa. Yani haya ni mambo ambayo yatamfika yoyote yule katika sisi, kufiwa na watu wa karibu. Sasa unapokea vipi? Ni kadri ya imani yako. Seuze kuamrishwa uchinje mwanao, ukawa tayari na mwanao akawa tayari. Hiyo ni kadri ya yaqini ya hali ya juu aliyokuwa nayo Ibrahim. Lakini kwa nini? Kwa sababu ana sehemu katika kujua siri ya mambo yanavyoendeshwa na Mwenyezi Mungu. Kadri ya imani ikifikia vile, utasema kama alivyosema Mtume, moyo unahuzunika, macho yanatoa machozi, wala naqulu illa ma yurdhi rabb, lakini hatusemi ila yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa nikipita na mwanangu, mkija hapa kwenye darasa, tukakuta mtu kwa hakika ni wazimu, mwenda wazimu, kwa lugha ya Kiarabu majnuni. Mtume amekataza kuwaita hawa wazimu. Kisha akawa anaangalia kwenye gari na sisi tukamwangalia. Unajua macho yanazungumza, eh? Akaona haya macho mbona anaweza kuyasogelea, akasogea na sisi tukafungua dirisha, kampa chochote kidogo. Kisha nikamwambia kijana wangu, hawa watu si wa kudharau.
Sio kila mmoja unayemuona wazimu ametaka ule wazimu. Mtu mwingine alikuwa ni mtu sawa sawa kama wewe, yamemfika tu mambo ya kidunia, alafu jamii inamuona kwamba ni mtu hafai. Alafu wengi unaowaona wazimu ni mtu ambaye kuna wakati anakaa mtu salama kabisa, akakaa akafikiria maisha, akili inakwenda inarudi, na mtihani uliompata unaweza kukupata hata wewe, kwa sababu hujui amefikwa na mangapi mpaka akafikia pale. Kuna siri ya Mwenyezi Mungu, na watu wale wanajua mambo mengi ambayo nyinyi mnaipita barabara hamuyaoni. Sasa ndio tukasema siku moja kwamba ilipokuwa masahaba wa Mtume wamemzingira mwenda wazimu, wanashangilia vile vituko vyake, Mtume akapita kuuliza kuna nini? Wakasema mwenda wazimu huyu majnun, anafanya vituko vyake. Mtume akawakemea, hapana, msimuite wazimu, innahu almubtala, huyu si wazimu, huyu katiwa mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna ndugu zetu wengi wamepoteza akili zao si kwa kutaka. Na maisha tuliokuwa nayo sasa hivi, yoyote katika sisi anaweza kupoteza akili. Inategemea kadri ya namna anavyoweza kustahamili yale yalomsibu. Lakini yakini ni moja katika nyenzo muhimu zinazomsaidia mtu kustahamili makubwa. Tuko pamoja hapo? Sasa maneno ya tumainna, maneno qalbi, alafu maneno yaqini ambayo yamehusika yote kwa nani? Kwa Ibrahim. Haya ni maneno ambayo yanaashiria kwamba kuna ilmu ndani yake, lakini elimu yenyewe ni ilmu al-ghaibi, lakini ghaibu yenyewe ni nisbiyu, ni ghaibu katika baadhi ya maeneo. Na ndipo ambapo utaona kwamba maana ya yaqini ni kuwa na utulivu katika moyo, na utulivu haupatikani mpaka uwe na tamanina. Kwa hivyo ule utulivu unapatikana kwa kuwa kuna mambo unayaona wenzako hawayaoni. Ikifikia mahala Mungu akakupa jicho la kuona mambo ambayo wengine hawaoni, tabia zako zitakuwa tofauti na watu wengine. Ndio utaona tukio pale watu wanaliona wanavyoliona, lakini unaona beyond. Ndio hayo tunasema unamuona wazimu, lakini unaona beyond. Mswahili anasema usimtukane mkunga na uzazi ungalipo. Maana yake ni kwamba pia usione ulemavu wa mtoto wa mwenzako wakati wewe ukaushangilia, wakati hujamaliza kuzaa, hujamaliza kujukuu. Haya ya kwetu sote, sio? Kwa hiyo ukishayaona rudi kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi mimma ibtalaha bihi, katika dua za kukuepusha wewe. Sasa hili jicho limetajwa katika hadithi kwamba mtu akiwa mcha Mungu, kuntu basarahu, nitakuwa mimi Mungu ndio jicho lake analotizamia mambo, nitakuwa ndo mkono wake, nitakuwa ndo mguu wake anaotembelea. Maana ya hadithi hizo ni nini? Kwamba utayaona mambo kwa jicho la nani? La Mungu. Lakini huwezi kupewa miwani hiyo mpaka ufikie daraja fulani ya ilmu. Ilmu katika kumtambua Mungu, katika kutambua mambo yanayokuzunguka. Sasa nataka tumalizie darasa hii kwa mifano. Kwa mfano yakini ambayo imetajwa hapa Ibrahim, waliyakuna minal muqinin, ili awe katika wenye yakini Ibrahim. Yakini yenyewe inaambatana na ilmu katika haya mambo ya ghaibu. Mimi nakuuliza wewe, unapohadithiwa kuhusu moto, na katika mantiki wanasema mpaka ile picha ya moto ikawa kichwani, tabaduru surati shay'i fi dhihni, mpaka ukachora ukajenga taswira ya moto kwa kusimuliwa tu, alafu na mwingine kauona moto na mwingine kachomwa na moto, hawa ilmu zao ni sawa sawa? Yani tuna watu watatu eh? Tuna mtu kasimuliwa kuhusu moto mpaka akauelewa, akajenga taswira kwenye dhihni yake. Alafu kuna mwingine kauona moto, alafu kuna mwingine kachomwa na moto. Ilmu zao kuhusu moto ziko sawa sawa? Haziko sawa sawa. Nani ana maarifa zaidi kuliko wenzake? Aliochomwa eh? Alafu daraja la pili nani?
Aliuona moto. Daraja la tatu. Haya, swali langu linalofuata, wewe kuhusu akhera ukoje? Uko katika daraja gani? Nataka niwathibitisheni kwamba kwa mujibu wa Imam Ali kuna watu tayari washachomwa na moto kabla hawajaingia motoni, na kuna watu washaingia peponi kabla ya kuingia. Tumalize darasa yetu. Qur'ani inatufundisha kwamba kuna ilmu liyaqini, kuna ainu liyaqini, kuna haqqul alyaqini. Sisi sote hapo Mungu atujalie hiyo ilmu liyaqini tuwe nayo kuhusu pepo, kwamba tumeielewa mpaka tunaiona hivi. Tunataka tuje tuione kwa macho, lakini katika dhihni, katika dhahania yetu, mabongo yetu tumeshaichora. Tuko sawa jamani? Maanake unahadithiwa New York, mji ule una magorofa mashaallah, magorofa marefu, barabara safi. Kila nikihadithia wewe unachora picha kwenye ubongo, eh? Hiyo ni ilmu yaqini hiyo. Sha'rawi anatoa mfano, unahadithiwa kule Afrika, maanake wa Misri wakizungumza kule Afrika kama vile wao hawako Afrika. Na wao wako Afrika, sio? Nilipanda taxi siku moja katika moja ya nchi za Kiarabu, alafu alikuwa akiendesha na Misri, alafu ananiuliza kuhusu huko Afrika nyie mkoje? Nikamwambia na wewe umetoka Afrika. Sasa anasema kule Afrika ukiambiwa kuna ndizi kubwa sana kama mkono wa mwanadamu, unaweza kujenga taswira ya hiyo ndizi. Lakini ukisafiri ukaenda Afrika ukaambiwa ndio hii, ukaiona, hiyo ni hatua ya pili. Alafu ukikaribishwa mezani ukala, hiyo ni hatua ya tatu, eh? Kama umeila ile ndizi. Sasa Mungu katika Qur'ani, mnafahamu aya hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati At-Takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, latarawunna, latarawunna, kuona, latarawunnaha aina al-yaqin, aina al-yaqin. Kwa hivyo kuna ilmu al-yaqin, kuna ainu al-yaqin. Alafu Mwenyezi Mungu katika surati al-Haqa anasema wa innahu la haqqul yaqin. Sasa hizi daraja hizi mimi na wewe tukizipata, mtazamo wetu duniani katika ilmu hii tutakuwa mbali, tutakuwa tunaona wasioyaona wengine. Sasa tumalize darasa yetu kwa maneno ya Imam Ali. Imam Ali hina yasifu almuttaqin, khutba ya Imam Ali au maneno ya Imam Ali hina yasifu almuttaqin, anatuambia muttaqi ni nani? Kasaja mambo mengi mpaka katika kutembea mashyuhu mutawadhu, kutembea kwao pia kunaashiria ucha Mungu, eh? Lakini huko kote hatutaki kujadili, tujadili katika maudhui yanayotuhusu. Anasema hivi, nataka tuelewe kwamba sisi, mimi na wewe, tukifikia daraja ya takwa ya hali ya juu, tutakuwa tumefikia daraja ya sio ya ilmu yaqini tu, wala sio ya ainu yaqini tu, bali ya haqqul yaqini. Anasema adhuma alkhaliqu fi anfusihim, wacha Mungu ni wale ambao Mungu muumbaji amekuwa mkubwa katika macho yao. Fasaghura ma dunahu fi ayunihim, visivyokuwa Mungu vyote vikawa vidogo katika macho yao. Haya, umewahi kufikia daraja hiyo wewe? Vingine vyote vikawa vidogo katika macho yako, lakini Mungu ndo akawa mkubwa. Ile Allahu Akbar ikawa Allahu Akbar kweli katika maisha yako. Sio ukiwa mbele ya waziri, ya mkurugenzi, ya fulani unanawa mkono bila maji. Hapana, Mungu akawa amekutangulia. Hiyo ni moja katika ishara za takwa, ucha Mungu. Adhuma alkhaliqu fi anfusihim fazaghura ma dunahu fi ayunihim fahum, hapa napataka fahum waljannatu kaman qad raaha, wao na pepo ni kama vile mtu ambaye kishaiona. Si wako duniani, lakini wamefikia daraja ya ainul yaqin. Hum waljannatu kaman qad raaha, Wao na pepo ni sawasawa na mtu ambaye kishaiona. Hiyo ni daraja gani? Ainul yaqini. Mimi na wewe tuko katika ilmu yaqini, wamekwenda ainul yaqini. La, wamevuka. Fahum fiha munaamuna ni haqqul yaqini. Sasa wao wako ndani ya pepo munaamuna, hiyo si haqqul yaqini. Kuishi ndani ya pepo ukiwa duniani, hiyo ni ainul yaqini. Wa hum wannaru kaman qad raaha, na kwa upande wa moto fahum fiha muadhabun, wanajihisi kama tayari washaingia moto na moto kama vile washauona. Hii ni daraja ya ilmu ya hali ya juu, nayo ni ilmu. Sasa Imamu Ali anasema, hiyo ndo khitamuhu misku. Imamu Ali anasema lau kushifa li alghitau mazdadtu yaqina, mi lau ningeondolewa pazia nikaona malakuti, ufalme wa Mungu na uendeshaji wa mambo, anasema mazdadtu yaqina, nisingezidi yaqini, yani yaqini yangu ishajaa, isingezidi. Umeelewa? Yani kafikia kilele cha yaqini kiasi kwamba lau pangefunguliwa pazia akaona vyote na namna Mungu anavyoendesha mambo, anasema mazdadtu yaqinan, yaqini yangu isingezidi chembe, kwa sababu hivi nilivyokuwa sasa hivi nayaona na kuyaamini ni kama vile nishayaona. Ndio ile saluni an turuqi as-samawati wal ardh fa inni a'lamu biha min turuqi al-ardh, niulizeni kuhusu njia za mbingu huko mbinguni, mimi nazijua kuliko za ardhini. Hii ni yaqinu. Tuishie hapa. Nasalullah al-aina al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.